Kwa majina naitwa Haji Kisesa, ni mchambuzi wa Bido Sport, lakini ni mdau wa soka katika mkoa wetu wa Dodoma. Kuhusu swala la jezi za Simba ambazo zinaonekana kama zimevujishwa kwenye mitandao ya kijamii kabla hazijazinduliwa, ambazo ilitakiwa zizinduliwe tarehe 27 kama nakumbuka vizuri, baada ya wapinzani wao Dar es Salaam Young Africa kuzindua tarehe 24. Nadhani ili swala la kuvuja kwa jezi lina mambo mengi ndani yake. Mambo mengi kwa sababu makubwa mawili. Je, ni kweli jezi sahihi na kwa nini zimevuja kirahisi namna hiyo? Haya. Tukianza na jambo moja, kama usahihi wa jezi au sio usahihi wa jezi, mimi naweza nikasema zinaweza zikawa sahihi au sio sahihi. Inaweza zikawa sahihi kwa nini? Inawezekana maana lazima kwenye uzinduzi wanasambaza kwanza kwa mawakala wao wale ambao watakuwa wauzaji wao katika sehemu mbalimbali. Hasa inawezekana mmoja wapo tu kwa sababu ambazo anazijua yeye akaamua tu kutoa hiyo link au akaamua tu kutoa hiyo sample, bwana kuna jezi kali zimetoka, kapiga picha moja wapo ndio hii. Na yule ambaye labda pengine amepewa hiyo picha akashindwa kuwa na uvumilivu nao akaamua kuisambaza. Hiyo inawezekana, na kama hilo limefanyika au ndani ya Simba wenyewe labda pengine kuna mtu anajua hiyo taarifa kaamua kuvujisha. Kama kweli itakuwa ndo zenyewe jezi, maana itakuwa katika njia hizo ambazo zitakuwa zimevuja kwa njia hiyo ambao wana Simba wenyewe watakuwa wamehusika kwa njia moja au nyingine bila kujua ni kiongozi au msambazaji, kwa sababu haiwezekani mtu ambaye wa mbali na klabu hawezi kufanya hilo tukio, atakuwa amezipata wapi? Au kwa njia nyingine labda ni udukuzi wa mitandao. Inawezekana labda watu wameamua tu kudukua mitandao, kuweka vitu ambavyo vinafanana ili kutoa tu hiyo story iweze kuenea kutokana labda na utani mbalimbali uliopo kati ya Simba na Yanga. Lakini kingine zaidi, kama ndo zenyewe kweli zimetoka zile, basi sidhani kama zitakuwa na ubora huo, kwa sababu zinaonekana zipo kwenye ubora tunaofahamu, hasa ukizingatia klabu ya Simba ina jina kubwa sasa hivi zinazidi kudevelop katika masuala ya uwekezaji, hasa mambo ya jezi. Lakini vile vile hata huyo alochukua uzabibu huo, uzabuni huo wa kutengeneza jezi ni kampuni kubwa ambayo tayari ishafanya kazi kubwa na kazi nzuri katika timu mbalimbali, hasa zingine zikiwa ni timu kubwa katika mabara yaliyoendelea zaidi kisoka kuliko hata sisi Tanzania. Sasa hicho ndio kinachonipa wasiwasi. Je, niamini kama kweli ndio zenyewe au sio zenyewe? Kama zenyewe kweli, basi nadhani watakuwa wamefeli kwa kiasi hicho, kwa sababu si jezi ambazo tunategemea kwa ubora ule ambao watu wengi wanategemea. Lakini mimi nadhani sidhani kama ndio kweli, kutokana na nikiangalia kampuni kama Diadora, nikiangalia kampuni kama Nike, nikiangalia kampuni kama Umbro, nikiangalia kampuni kama Paka, Kappa na zingine, ndio kampuni ambazo zinaongoza kwa kutoa jezi bora zaidi duniani. Sidhani kama Diadora kwa wao wanapotaka hivyo ubora wao uendelee kutangazwa duniani wakatoa jezi bora. Alafu kingine labda kwa faida ya wasikilizaji, kwa mfano kama timu ya Simba tayari ishaingia mkataba na Diadora kupitia Jeruti. Kwa hiyo wao tayari washalipwa kiasi chao cha fedha kupitia hizo jezi. Kwa hiyo yule mtengenezaji sasa anatakiwa awe na ubora zaidi ili kuvutia angalau hata wale wanunuzi wake tuseme, yani ambao anafanya nao biashara, ili wanunue kwa wingi, angalau hata kiasi cha fedha na kiingie juu yake kwa ajili ya kufidia au kulipiza kile kiwango hapo amewapa Simba Sports. Sasa sitegemei kama Diadora au Jeruti kupitia Diadora wakafanya jezi ziwe katika ubora tofauti ili wao hawaje kupata hasara. Kwa hiyo nadhani hivyo vitu vile nilivyovitaja kwenye uzinduzi au uvujaji wa jezi vinaweza vikachangia kwa kiasi hicho, aidha wana Simba wenyewe, lakini vile kama kweli ndio kweli zimetakiwa hizo, basi nadhani sio jambo zuri. Lakini kingine kama ulichoniuliza kinachonitia wasiwasi, kwa nini Simba waahirishe? Ilikuwa zindue tarehe 27, wamepeleka mpaka tarehe 31. Na hisi kama inawezekana ikawa kweli na wao wakaona kama ile linki imefeli, yani bidhaa imeanza kujulikana kabla wao ambao siku walipanga ya kuizindua, yani surprise isiwe tena surprise, basi wanajaribu labda kubadilisha ili ionekane bwana zile zilizovuja sio zenyewe, zenyewe ndio hizi. Ndio maana unaona kama wapeleka mbele. Kwa mawazo yangu, kama itakuwa kweli zilizovuja ndio zenyewe, basi nadhani hicho kitakuwa kama ni sababu ya kuona inawezekana ikawa kweli. Kwa nini wapeleke siku mbele wakati walishapanga tayari tarehe 27 ndio siku ya kuzindua jezi? Kwa hiyo kuna vitu vingi ndani yake vimejificha hapa ambavyo vinaonesha mtu, kila mtu awaze vile anavyofikiria kuwaza. Lakini yote kwa yote, mtangazaji, niseme tu kitu kimoja, tusubiri na tuone kitu gani kitatokea, lakini mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa, na Simba kama anavyoamini Simba klabu kubwa kama ilivyokuwa Yanga Afrika, basi watatoa jezi bora zaidi kwa msimu huu kutokana na huyo mzabuni ambaye tayari wamempata msimu huu.
Inatakiwa sasa wafanye nini ili mambo kama haya yasiwe yanatokea?
Ni uaminifu tu wa mtu, kwa sababu wenyewe tu ni uaminifu wa mtu, kwa sababu hichi kitu kinajulikana. Kwa sababu vyote hivi wakiamua kufuatilia ni kipi hadi kipi atapatikana tu, lakini ukisema tu bana hii basi sidhani. Na kingine nikwambie kitu kimoja, inawezekana hapo hapo ndani ya Simba pengine kuna mtu anatoa linki ili Ikiwezekana basi wafyatue jezi feki. Unajua jezi feki zinapatikanaje? Lazima mtu apate toleo la jezi mpya. Ionekane bwana kuna jezi mpya imetoka, toleo lake liko hivi. Kwa hiyo mtu mwingine akatoa ile kopi kama ile, ili mtu mwingine aweze asielewe kama original ipi, fake ipi. Labda kwa wale wanaojua aangalie uzito na material ilivyo. Lakini mwingine mtu ajui tu, anajua tu jezi feki ajui. Alafu nyingine zaidi kwenye bei, jezi feki zina bei ndogo, na Mtanzania tunajua mtu ukimuuza kitu kidogo rahisi zaidi kununua kutokana na hali ya kiuchumi na tulivyozoea hivyo. Kwa yote nafikiri mimi ni kwamba wajaribu kudhibiti. Bora wachelewe sasa, wazindue kwanza, afu zipite hata siku waendelee kusambaza kati tayari, kuliko hivyo wanasema tusambaze siku tukizindua, basi angalau kama Tanzania nzima iweze kupatikana kiurahisi. No, madhara yake ndo kama ambazo zinafanyaje, zinavuja mapema. Mimi naona tu njia nyepesi ni kufanya hivyo, wachukue chache wazindue, basi baadaye wasambaze. Kwani mbona Tanzania kama kijiji hawezi kuchukua siku tatu, siku nne, siku ngapi, labda ndo kuweza kusambaa. Siku mbili, siku ngapi, Tanzania nzima inafikiwa kwa urahisi na wanaweza kutimiza hilo jukumu lao ambalo wamelipanga kulifanya.